Ventura Toto, ni mkurugenzi wa kituo cha watoto wenye ulemavu kinaitwa Huruma. Nilipenda kuwajulisha au kutoa taarifa kwa umma kwamba tumeandaa kongamano la pamoja na tumeliita hivyo hivyo kama lilivyo pamoja. Kongamano hili linawahusisha watu wenye ulemavu, watu wanaofanya kazi au shughuli za watu wenye ulemavu, wazazi wa watoto wenye ulemavu na taasisi za serikali ambazo zinajishughulisha na watu wenye ulemavu na kadhalika, ili mradi tu mtu ambaye anajihusisha na mambo ya watu wenye ulemavu. Kongamano hili litafanyika tarehe 17 na tarehe 18 katika ukumbi wa Nyakahoja, Archbishop Anthony Mayala, na tunatarajia kuwa na washiriki wapatao 500. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa hatua hii ambayo tumefikia kwamba maandalizi yanaenda vizuri, na tunawashukuru wale ambao walikifadhili kituo cha Huruma kwa ajili ya kuandaa kongamano hili ambalo linawajumuisha watu wote hao. Kongamano hili linahusisha aina zote za ulemavu, zote ambazo tunazitambua, wote ni moja ya washiriki. Na kitu cha msingi ambacho kilitupelekea mpaka kuandaa kongamano hili ni kwa sababu ya changamoto ambazo tumezipitia sisi kama Huruma, kuona kwamba tuna mashirika au taasisi ambazo zinajishughulisha na watu wenye ulemavu ndani ya Mwanza, zipo nyingi, lakini tumetambua kwamba huenda haziwasiliani au hazijuani kwamba mimi nafanya shughuli gani na huyu anafanya shughuli gani, lakini pia walengwa ambao ni wenye ulemavu pia walikuwa na ufahamu mdogo wa hizi taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala yanayowahusu. Kwa lengo letu ni kuona tunawaunganisha hawa watu, taasisi hizi zinazojishughulisha na watu wenye ulemavu, lakini pia na walengwa ambao ni watu wenye ulemavu waweze kutambuana kwamba okay, mimi niko hapa najishughulisha na hili, wewe uko pale unajishughulisha na hili. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa. Kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba tunatarajia kitokee ni kuona uboreshaji wa huduma ambazo zinatolewa kwa watu wenye ulemavu. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu tukishatambuana kwamba mimi nafanya hiki na wewe unafanya hiki, na tukazungumza wewe unakifanya kwa uwezo gani na huyu anakifanya kwa uwezo gani, basi itasaidia katika mipango ya kuboresha zile huduma tunazozitoa. Kwenye kongamano letu la tarehe 17 na tarehe 18 tumemwalika Waziri wa Afya awe mgeni wetu rasmi, kwa sababu tunajua mahitaji yetu au mahitaji ya walengwa ambao tumewaita ambao ni washiriki, kwa sehemu kubwa yeye anajua changamoto zao na namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja katika kutatua au kupunguza changamoto zinazowakabili.
Kwa majina naitwa Elihuruma Obura, mimi ni mkazi wa Mwanza, lakini pia ni mdau wa maendeleo. Nimefanya kazi kwa muda mrefu sana na watu wenye ulemavu, na moja kati ya kazi kuu kufanya ni kwa ajili ya kufanya capacity building kwa mashirika, lakini pia na kwa wadau wengine wanaofanya kazi na watu wenye ulemavu. Mimi kuelekea kwenye kongamano hili, vitu vingi wameshazungumza, lakini nilipenda pia kuwakumbusha watu wote na jamii kwa ujumla kuhusiana na sera pamoja na utekelezaji wa sheria za watu wenye ulemavu. Maki mara nyingi sana sisi watu wa chini wakati wa utekelezaji wa sera, sera zinabaki Dar es Salaam, lakini sisi huku chini zinatufikia kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo uandaaji wa sera hazihusishi mara nyingi watu wenye ulemavu. Kama zinahusisha basi ni wale wachache walioko kule. Na kikubwa tu ni kwa ajili ya kuendelea kusisitiza habari ya miundombinu, ufikaji wa watu wenye ulemavu. Sera zinaelekeza kabisa, hata architect wakati wana design majengo na miundombinu mbalimbali, ufikaji wa watu wenye ulemavu pia unahitajika kukumbukwa. Na tukiangalia majengo mengine mapya ni mengi sana, sheria ilivyotungwa, lakini usimamizi wa sheria ile inakuwa ni ngumu sana. Na changamoto nyingine ambayo tunahitaji kupaza sauti kupitia kongamano hili ni habari ya upatikanaji wa huduma, hususan huduma za afya. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Huduma za afya wakati mwingine zinabagua aina fulani ya ulemavu, lakini tukumbuke hii ni haki ya kila mmoja kwamba ni apate huduma ya afya. Bima za afya zinazotoka, wakikuangalia una aina fulani ya ulemavu, wanakuambia hii itatukosti kiasi kikubwa sana wakati wa upatikanaji wa matibabu. Lakini sidhani kama kuna mtu ana garanti na afya ya kwake.
Wakati wa afya ikidorora kidogo, kizorota kidogo, hiyo ni changamoto kwa watu wote. Uwe na ulemavu, usio na ulemavu, siku na siku utaugua. Gharama za matibabu za watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu zote ni sawa, kwa sababu mtu mwenye ulemavu na ambaye hana ulemavu sote ni watu na sote ni binadamu na haki zetu zote za msingi ni sawa. Na mwisho kabisa, kuelekea kwenye kongamano letu, niendelee kuwakaribisha watu wote wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu pale Nyakahoja. Ni eneo ambalo linafikika katikati ya mji wa Mwanza, na pale tutajifunza mambo mengi sana. Baada ya hapo, tunaweza tukatoa tamko pia serikalini, serikali ikaendelea kusikiliza na kuendelea kusimamia huduma za watu wenye ulemavu. Mwisho tunasema ni kuhusiana na ajira, ambapo tunasema ni fursa sawa kwa wote. Wote tusome jinsi ambavyo elimu jumuishi inatuambia, lakini baada ya kusoma nini kinafuata? Mara nyingi tunasema ni ajira. Hata serikalini ukiangalia kwa ile sheria inayosema kwamba 1/3 ya waajiriwa, basi 1/3 ya waajiriwa wao walemavu. Sidhani kama kuna ofisi zinazingatia hivyo. Hata serikalini sidhani kama inazingatia namna hiyo. Watu wengi walioajiriwa serikalini, watu wenye ulemavu ukiangalia kwa kiasi chake, waliosoma na ambao hawajasoma hawapewi kipaumbele kwa namna ambavyo walivyo. Ukiangalia pia professionals wapo wengi sana ambao wenye ulemavu, lakini hawawezi kupata nafasi za kuajiriwa. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.